Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله جل وعلا من عذاب النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، إنه قد فاز المتقون. نسأل الله المولى تبارك وتعالى بمني وكرمي أن يجعلنا من المتقين. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kadhalika na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuhusieni ayuha almuslimun, kadhalika na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, innahu kad faza almuttaqun, na si vinginevyo wamefaulu wale wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Mazungumzo yetu ya leo biidhnillahi taala, nimependa kuwakumbusha Uislamu, kadhalika na kuikumbusha nafsi yangu jambo ambalo Waislamu wengi katika zama tulizokuwa nazo wameghafilika nalo kwa sababu ya haya maisha ambayo sisi tunaishi.
Kama Allah alivyosema, dunia imetushughulisha, alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Mimi biidhnillahi taala nitazungumzia leo sadakatun ajaria, sadaka yenye kuendelea, kwa sababu Waislamu wengi katika zama tulizokuwa nazo wamewekeza pesa benki, sehemu mbalimbali, kila mtu ana mahala alikowekeza pesa zake, na kuna wengine mauti yanakuja hawana maandalizi yoyote, na zile pesa ambazo au mali walizozihifadhi wakaja warithi ambao wakati mwingine warithi sio wema, wakazitumia zile mali vibaya. Yule baba au aliyetangulia akapata hasara kupitia kitu alichokichuma kwa mikono yake. Na zama tulizokuwa nazo hizi, mauti ya ghafla yamekuwa mengi sana. Tunatoka asubuhi, jioni amekufa. Na haya ni maneno yale ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rawa al-Imam Tabarani min hadith Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna min amarati saa, hakika si vinginevyo miongoni mwa dalili za kiyama, kiyama kuwa karibu, an yadhhara al-mautu al-faj'a, ni kudhihiri vifo vya ghafla. Katika zama tulizokuwa nazo haya tunayaona, vifo vya ghafla ni vingi mno, havina idadi. Sikwambii magari, sikwambii mapikipiki, sikwambii na mambo mengine, vifo vya ghafla viko vingi sana. Sasa Mtume alisema mkiyaona haya basi mfahamu kwamba hizi ni katika dalili za kiyama. Sasa kwa Muislamu inabidi akae katika maandalizi kwamba litakaponikuta mahala popote basi niwe nimefanya maandalizi fulani, na mimi nimeandaa kitu ambacho kinaweza kikawa ni hoja kwangu mimi. Anasema Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Allah tabaraka wa taala, walitanzur nafsun, kisha itizame nafsi, ma qaddamati lighad, yale ambayo imetanguliza kesho. Kama hala mwenyewe fikiria kwamba mbele ya Allah tabaraka wa taala ikitokea leo hii mimi nimekufa, kitu gani nimekitanguliza kwa Allah tabaraka wa taala? Tizama mwenyewe, kama hala ufikirie, uko peke yako, fikiria kwamba ikitokea leo mimi nimekufa, kitu gani kwamba utakuwa ni mtaji wangu muendelezo. Nipo kaburini miaka 100, miaka 1000, miaka 2000, nipo kaburini, kitu gani mimi kinaweza kikanifaa? Tizame. Kisha Allah akasema wattaqullaha, kisha mkitizama mkakuta matendo ni mabaya, basi mcheni Allah tabarak wa taala. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, Allah tabarak wa taala ako na habari za yale ambayo mnayoyatenda. Sasa sadakatun jaria, sadaka yenye kuendelea, ni mada pana, lakini mimi nimechukua hadithi moja. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametaja mambo saba. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi nitakayoisoma kataja mambo saba. Kama Muislamu utaweza kuyabeba mambo saba yote, fabia wa neema. Kama utaweza machache katika hayo, fabia wa neema, kwamba hii ni sadaka ambayo kwa uhakika utakutana nayo malipo yake. Rawa al-Imam Ibn Majah min hadithi Abi Hurairata Radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kielezea, inna mimma yalhaqul mu'mina, hakika katika yale ambayo atakutana nayo mu'min, min amalihi, katika matendo yake utakutana nayo, wa hasanatihi, Mtume anasema na utakutana nayo katika mema yako, min ba'di mautihi, baada ya kufa kwa Muislamu huyu, baada ya mauti yake. Haya mambo utakutana nayo, mambo haya lazima wewe utakutana nayo. Mambo haya kama umeyafanyia maandalizi, ni mambo saba. Mimi nitataja moja baada ya lingine, ili kila Muislamu aseme katika saba yote yale, jama, mimi nikose hata moja. Basi ujitahidi nawe katika mambo saba haya ushike hata moja. Akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jambo la kwanza ambalo wewe ukifa utakutana na malipo yake, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ilman ni elimu, allamahu, mtu alikuwa na ilmu akajifundisha, wa allamahu, na akawafunza watu wengine. Si kuwafunza tu, Mtume akasema wanasharahu, na akaitawanya katika miji, katika vijiji, elimu, maarifa, katika jambo kubwa ambayo malipo yataendelea. Umekufa mpaka kiama kinasimama, ni kuwafundisha wewe watu mambo ya dini. Hebu fikiria kwamba sisi wote hapa aliyetufundisha kuswali ana malipo kiasi gani? Ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Dunia nzima Mtume ndio kawafunza kwamba nyie Waislamu sampuli ya kuswali ni hivi. Wakaja wanazuoni, wakaja mashekhe, wakaja walimu, wakawafunza watu na wenyewe wakapasiana elimu watu kwa watu mpaka kufika katika zama zetu leo. Kwa hiyo wale maustadhi ambao wanakaa wanawafundisha watu Qur'ani tukufu, wanawafundisha watu elimu, wallahi mna kheri kubwa sana nyie. Msiache jambo hili. Mtume anasema ni jambo ambalo wallahi utakutana nalo, talhaqu, utakutana nalo min ba'di mauti, baada ya kufa. Ilma ni elimu, allamahu, kwanza alijifunza huyu mtu na yeye akaifundisha, kama Mtume alivyosema katika hadithi nyingine, Uthman ibn Affan akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khairukum, mbora wenu nyie, man ta'allama alqur'ana, ni yule ambaye ametenga muda wa kusoma Qur'ani, kasoma Qur'ani mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, miaka mitano, mpaka zaidi ya hiyo, kasoma Qur'ani. Kisha wa'allamahu, alipomaliza na yeye akawa anafundisha watu. Katika hadithi hii, katika sahaba yule tabi huyu Uthman ibn Affan aliyemsikia katika tabi alikuwa anaitwa Abdurrahman As-Sulami. Huyu Abdurrahman As-Sulami alikuwa akiwakusanya watoto wadogo na kuanza kuwafunza sehemu katika dini yake. Anawafunza kidogo kidogo, bali anawakusanya watoto na anawapatia zawadi. Kwa jambo la kusoma Qur'ani Waislamu ni jambo muhimu sana. Jambo la pili, kwa sababu mashaka shaeleza sana, jambo la pili ambalo utakutana malipo yake, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa waladan salihan tarakahu, ni mtu akamuacha mtoto mwema, na mtoto mwema uliyemuacha duniani, mtoto mwema huyu uliyemuacha duniani, kasoma tauhid, anajua Qur'ani, huyu atakukumbuka kwa dua. Kwani kwa sababu tukiangalia leo wale wanaofanya zina, wanaojiuza, wanaovuta bangi, marungi na mangine, wale ni watoto wa watu wale, bali wengine ni watoto wetu. Sasa hawa watoto jama, tuwekeni nidhamu ya kuwafunza Qur'ani.
Huyu mtoto ndiyo baadaye atamkumbuka baba. Watoto zetu tunawasomesha kama nilivyosema kwamba kuna mtu yuwapenda watoto wake walelewe kizungu. Yaani mtoto akiongea kizungu baba asikia faraja, afarijika. Halafu si makosa, halafu mtoto huyu ambaye umemlea kizungu eti unataka afe kama swahaba. Haiwezekani jambo hilo, haitawezekana. Haitawezekana. Kwa hiyo mtoto utakavyomlea vile vile ndivyo atakavyokuwa. Kwa hiyo tusisahau kuwafundisha watoto wetu tauhid. Hata hizi fujo zote za mitaani, sijui kuna hitima, ni watoto waliokosa malezi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema katika ile hadithi kwamba idha mata ibn Adam, atakapokufa mwanadamu, idha mata, pindi atakapokufa, ibn Adam, mwana wa Adam, inqata anhu amaluhu, matendo yake yote yamekatika. Katika hayo Mtume akasema kwamba au waladin salihin, au mtoto, hakuishia kila mtoto la, au waladin salihin yad'u lahu, mtu kamwacha mtoto mwema akawa anamuombea dua. Umewacha vuta bangi watakulani tu, baba bora atalivyokufa, baba kadha kadha, kwa sababu watoto hawana misingi ya dini. Kwa hiyo jambo la pili Mtume kasema wa waladan salihan tarakahu, na mtoto mwema ambaye mtu kamwacha katika dunia. Huyu mtoto huyu ni katika sadaka tunjaria. Wewe hata kuvipi, kwa sababu huyu mtoto akiwa na tauhidi hata kubali kuwa mke ambaye ni mvivu katika ibada, la, atamtafuta mke wa misingi ya dini. Utakuwa umeendeleza familia yako, umeendeleza familia vizuri kwa mtoto uliyemwandaa wewe, wote watakukumbuka wewe, ni katika sadaka yako wewe. Jambo la tatu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema au mashafan warathahu, au msahafu ameurithisha, au mashafan warathahu, au mashafu ambayo ameirithisha. Wanazuoni rahimahumullahu ta'ala wanasema hapa wanakusudia wale hufadhul Qur'an. Mtu kaenda kusoma Qur'ani mahala, kajifunza Qur'ani, akahifadhi Qur'ani, akahifadhi Qur'ani vizuri kabisa. Haikuishia hapo, na yeye vile vile akaanza kuwahifadhisha watu Qur'ani, akatoa wanafunzi 10, akatoa wanafunzi 20, wanafunzi 200. Basi hii vile vile ni katika sadaka ambayo yenye kuendelea. Hili ni jambo la tatu. Au wanasema vile vile wanzoni vile vile itaingia kwa watu ambao msikitini hakuna mashafu, ukaona wanunulie watu bana someni wanafunzi, basi vile vile na wewe utaingia hapa, lakini haswa vile vile wanakusudia wale hufadhul Qur'an. Aqulu ma sami'tum astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal barul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ba'd. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Usikum maratan thaniya wa nafsi bitaqwallahi ta'ala, na kuhusieni mara nyingine ya pili pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, innahu kad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, nimepanga leo nikumbushe Uislamu kunako sadakatun jaria, sadaka yenye kuendelea, yani wewe utapata malipo hata utakapokuwa upo kaburini. Tukasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametaja mambo saba na tumeshachukua matatu na tunaendelea kumalizia mengine manne, ambayo kwa Muislamu kama Muislamu inabidi awe katika tambihi, sio uwe sababu leo watu wanashindana maskini kwa mimi na pesa fulani bank, si makosa, lakini vile vile jiwekeze kwa Mola wako, jiwekeze kwa Mola wako akhi alfadhil.
Jiwekeze kwamba na mimi nina sehemu nimejiwekeza kwa Mola wangu. Jambo la nne, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, au masjidan banahu, au mtu akajenga msikiti. Katika matendo ambayo sadaka zake zinaendelea ni mtu kujenga msikiti. Na kuna watu wafahamu, tunapozungumza kujenga msikiti, si kwamba lazima ujenge msikiti kama ula. Unaweza wewe ukatoa tofali moja tu, ndio uwezo wako unapoishia. Mimi na shilingi 5,000 nikanunue matofali matatu, hii 2,000 ya bodaboda, ukaenda na matofali yako bana, na mimi jengeni haya, wallahi unapata malipo ya kujenga msikiti. Na ushahidi wa haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, rawa al-Imam Ibn Majah, amepokea al-Imam Ibn Majah min hadithi Abdullah ibn an Jabir ibn Abdullah, kwa hadithi ya Jabir mwana wa Abdullah, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nasema Jabir qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man bana masjidan lillah, yoyote atakayejenga msikiti kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, akajenga msikiti kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kisha Mtume akasema kamafhas qatatin au asghara. Mtume akasema amejenga msikiti sawa sawa kama vile kiota cha ndege, kamifhas au kamafhas qatatin, amejenga msikiti sawa sawa na kiota cha ndege. Yani ndege anapotaga mayai, kimsikiti ulichokijenga kimelingana na kama na kiota cha ndege. Wanazuoni wanasema kwamba msikiti ambao unakusudiwa ni wa kuswali mtu, lakini Mtume kapiga msikiti kama kiota cha ndege, ni mtu kachangia bana, katika msikiti kuna tofari langu, msikiti umepata nayo malipo. Mambana masjidan lillah, yoyote atakayejenga msikiti kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kamafhas qatatin, kama vile kiota cha ndege, au asghara, au chini ya hapo. Mtu kaenda kununua kilo moja ya cement kama wanauza kilo moja, au kanunua mwenyewe nusu kilo, bana, mimi nusu kilo ya cement hapa na mimi ndio uwezo wako unapoishia. Mtume asema vipi? Asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bana Allahu baitan fil janna, Allah tabaraka wa taala mtu huyu atamjengea nyumba peponi. Sasa Waislamu, yanapotokea mambo ya kujenga misikiti, tusiwaangalie kwamba mambo ya sadaka ni watu fulani, la, na wewe mwenyewe, na wewe mwenyewe nunua tofali moja, ndio uwezo wako umeishia hapo. Naam. Kwa hiyo jambo la nne anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jambo la nne, au masjidan banahu, au msikiti, mtu amejenga msikiti, ni katika sadaka tunjaria, na haya atakutana nalo. Kisha jambo la tano akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au baitan libni sabili, au nyumba libni sabili banahu, au mtu amejenga nyumba. Alipojenga nyumba akasema nyumba hii ni ya tulabu ilmi, watakaa wanafunzi. Nyumba hii nimejenga katika mali yangu, nimetoa wakfu lillah. Subhanallah. Asema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, haya utakutana nayo. Na jambo namba 6 akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au naharan ajrahu. Jambo namba 6 ni mtu akachimba kisima. La haula wala quwwata illa billah. Mtu akachimba kisima kwamba hiki kisima ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, nimekitoa wakfu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Katika sadaka kubwa ni kuwanyesheleza watu maji, kutoa sadaka kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wallahi malipo ni makubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Islam. Au naharan ajarahu, kuna sehemu watu wana shida na maji huko, Vijijini, kwa ule uwezo wako ukamchukua mke wako, watoto wako, wanangu, twendeni tukatengeneze kisima mahala fulani, watu wana shida na maji, kuna msikiti watu wanatawadha kwa shida, wewe ukachimba kisima. Mbona kwetu vya kwetu tunavichimba? Ukachimba kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala kisima. Basi Mtume asema utakutana na sadaka hii utakapokuwa umekufa. Na jambo la saba na la mwisho akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au swadaqatan, au sadaka, akhrajaha, sadaka ambayo ameitoa, min malihi, katika mali yake. Mimi na 100,000 benki, natoa shilingi 10,000, ndio uwezo wangu, 10,000 ndio uwezo wangu kwa ajili ya Allah. Au sadakatan akhrajaha, ameitoa, min malihi, katika sehemu ya mali yake. Vipi? Mtume akasema fi sihatihi, kipindi bado yuko na afya. Sio subiri mtu umelazwa bombo huko, umelazwa general kule, unaenda kuambia watu kwamba jamani, pelekeni misafu msikitini. Si vibaya. Mtume asema sasa, au sadakatan akhrajaha, ameitoa sadaka, fi malihi, katika mali zake, fi sihatihi, kipindi bado una afya, umetoa sadaka bado una afya, wa hayatihi, na bado una uhai, upo hai. Akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yalhaquhu min ba'di mautihi, mambo haya saba mtu atakutana nayo baada ya kufa. Kwa hiyo Waislamu ndugu zangu katika imani, hadithi niliyoisoma imepokea alimamu Ibn Majah, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Abu Huraira alimsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiyasema mambo haya, ameorodhesha mambo saba. Sasa itakuwa ni masikitiko makubwa katika mambo saba yote eti wewe Muislamu usiwe hata na jambo moja. Hili ni jambo la hatari sana, kwa sababu tunazungumza haya, hatuna mikataba na Allah kwamba tutaondoka lini. Kwa hiyo kuna muda Muislamu, kama Allah alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Allah tabaraka wa taala, walitanzur nafsun ma qaddamat lighad, kisha itizame nafsi yale ambayo kesho imeyatanguliza. Kuwa mwenyewe ukaa mahala ufikirie, mimi nimetanguliza nini mbele ya Allah tabaraka wa taala. Majibu na hakika utayapata. Baada ya kupata majibu, fanyia kazi. Tuzindukeni. Haya, hizi ndio dakhal, hizi ndio akiba ambazo zitakazotusaidia, bali zitahuenda ikawa ni sababu za sisi kuingia peponi kupitia swadaka hizi. Namuomba Allah tabaraka wa taala kwa neema zake na ukarimu wake atujalie wenye kusikiza mazungumzo na kufanya kazi. Muomba Allah tabaraka wa taala atuzindue Islamu katika dini yetu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma kun lana wa la takun alaina wazidna wa la tankusna. Allahumma unsur ikhwanana almustadafina fi Filistin برحمتك البارك رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.